Otile Brown ameachia ngoma yake mpya ambayo inaitwa Baby Love, na hii ni ngoma ambayo ameitoa mahususi kabisa kwa ajili ya mpenzi wake Vera Sidika. Katika maelezo yake aliyoandika katika video hii YouTube ameandika, "Baby Love is a special dedication to Vera as my woman." Kwa hiyo ni wimbo maalum kabisa kwa mpenzi wake Vera Sidika. Nadhani huu ni wimbo ambao wameutumia kuthibitisha kwamba kweli penzi lao ni real, lipo na ni halisi kabisa, kwa sababu mwanzoni wakati wameanza watu wengi walidhani ni kiki, wanatafuta kuandikwa na nini. Ndivyo wengi walivyofikiria, kwa sababu hawakuamini kama msichana kama Vera anaweza akawa na Otile Brown, kwa sababu Vera ni mwanamke ambaye alikuwa ashajitengenezea sifa fulani hivi, labda ya kutembea na watu wenye pesa nyingi sana, ma PDG, lakini kuonekana kwamba amependana na mwanamuziki kama Otile Brown, watu wengi walidhani kama wanabustiana, lakini siku zilivyokuwa zikiendelea tuliona jinsi ambavyo penzi lao lilivyokuwa linaonekana kwamba ni dhahiri, na hivi karibuni wametoka tu katika vacation walikokuwa huko Mauritius. Penzi moto moto kweli kweli. Kwa hiyo wameamua kutumia pia wimbo huu Baby Love kuthibitisha ulimwengu kwamba ni kweli wanapendana na mapenzi ni moto moto. Sasa Vera Sidika vile vile ametumia Instagram kupromote wimbo huu akisema kwamba when Bear sings for you and it melts your heart literally. I love you baby Otile Brown, you are the best and oh my god your voice. I know I say this all the time but damn puppy, just can't get enough. You are one special talented human. Kwa hiyo huu ni wimbo ambao tayari ukishaanza kufanya vizuri sana. Ukiangalia katika akaunti yake ya YouTube tayari ina trend kwa hapa Tanzania ikiwa ni imeshikilia nafasi ya 32. Kwa hiyo ni wimbo ambao tayari unafanya vizuri East Africa, kwa maana ya Tanzania na Kenya, kutokana na yeye kutumia Kiswahili fasaha kabisa. Kitu ambacho Otile Brown anashinda ni ule uwezo wa kuwa na uandishi wake mzuri sana wa Kiswahili fasaha. Yeye ni mtu wa Mombasa, you can imagine kwamba ana uwezo mzuri sana wa kuandika Kiswahili, lyrics nzuri za Kiswahili. Ni wimbo mzuri sana na mimi mwenyewe nimeweza kucomment chochote kwa kuweka comment hii nikielezea uandishi wake wa Kiswahili fasaha, melody zake na vile vile kuweza kutambua kile ambacho nchi hizi mbili zinataka, nyimbo za aina hii. Wimbo wa mapenzi ambao umeandikwa vizuri, mashairi mazuri, melody nzuri. Nimependa pia ile fact kwamba Vera Sidika ametumika kama mrembo wa video hii. Hiyo inaongeza uzito zaidi kwa maana ya ukubwa wa Vera na mashabiki wengi ambao wako nyuma yake, basi wataishambulia hii video kuiangalia na kuipa views nyingi zaidi. Kwa hiyo kile kitendo cha Vera kumsaidia mpenzi wake kusema kwamba asitumie mwanamke mwingine kuwepo katika video, yeye mwenyewe kucheza uhusika huo, na ina make sense zaidi kwa sababu ni wimbo ambao ameandikiwa yeye, basi inaifanya Baby Love iwe ngoma kubwa zaidi na itapata views nyingi sana. Nimezungumzia vile vile jinsi ambavyo mchango mkubwa wa Vera Sidika katika career ya Otile, kwa sababu naamini sana tangu waanze kuwa pamoja majina yao yamezidi kuwa makubwa zaidi, hasa hasa kwa Otile Brown. Kwa hiyo Vera na mchango mkubwa sana katika kukua kwa jina la Otile Brown, na sasa hivi Otile anaendelea kufanya vizuri sana kwa sababu nyuma tu pia aliweza kutoa ngoma Chaguo la Moyo ikiwa na Sanaipei Tande ambayo so far ina views milioni 4.5. Kwa hiyo kijana anafanya vizuri sana sasa hivi. Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.